Na yeye akataka kufanya taadhima kwa Mtume kama jinsi wanavyofanya wao kwa mabwana zao au kwa wakubwa zao au kwa watu wao kule alikotoka. Akaenda kusujudu kwa Mtume sallallahu, kusujudia Mtume, manake ndivyo wanavyofanya, ndio heshima zao na taadhima zao kwa watu wao kule alikotoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuinua, akamzuilia, akamwambia, bwana, usifanye hivyo, hiyo ni sujuda hiyo. Lao ingelikuwa sijida yafaa kwenda kwa kiumbwa, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, lakini sijida haiendi kwa mtu. Manake Mtume asingeruhusu sijida asujudiwe yoyote isipokuwa mwanamke amsujudie mumewe, lao ingelikuwa yafaa sijida kwenda kwa mtu. Maana ya maneno kama haya ni kwamba bi harusi atakiwa amtii na kumsikiliza mume wake kwa lolote na chochote, ila kwa chongo kwegema. Naelewa kwa ila kwa chongo kwegema. Na Mzee Muhammad huko, ila kwa chongo kwegema, basi hilo utamini, hutofanya, hutolikubali. Yani ila jambo la kumuasi Mola, lolote ambalo mume atakuamrisha basi watakiwa ulifanye, ila lile ambalo la kumuasi Mola, hapo utafanya udhuru kwa heshima na taadhima, bila ya kuelewa kwamba mume wangu, mke wangu amenikatalia, nimemwambia mke wangu ende akaibe kwao. Sisi leo hatuna kitu cha kutumia, basi nenda kwenu kaibe pale, wewe kwetu tuna duka, ingia dukani pale, ongea ongea, tia mkono kwenye meza ya pesa, vuta pale, ndio nazo. Huwezi wewe mke kwambia hilo haramu, shirki, kufuru, bila haram, sitaki mambo kama hayo. Si hivyo. Kwa taratibu, mwambie sawa, subiri mume wangu, ngoja ndio nikafuatilia huo mpango, nenda kule kisha urudi pale, nimeshindwa, sikufaulu, lakini wajua hili ndio uzungumze sasa, wajua hili kwa sababu lilikwenda likawa Mtume Mungu kasema, yani kwa taratibu yani. Lakini pale pale ukijibu asitaki kufuru, shirki, bidaa, haramu, tayari ushakuwa wewe ni mjeuri.